Émerveillé par ta sainteté, mon cœur déborde de tes bontés. Comment ce Dieu a pu tout donner afin de me délivrer de mes péchés? Ta toute-puissance m'a racheté, dans ton amour tu m'as justifié. Et me voici à tes pieds, te chantant mes louanges. Elohim, El Shaddai, tu es le Dieu qui n'a point de faille. Elohim, El Shaddai, tu es le Dieu qui n'a point de faille.
Tous ensemble, émerveillés par ta sainteté. Mon cœur déborde de tes bontés. Comment ce Dieu a pu tout donner?
13 mstari wa 10 kushuka.
Luka 13.
Mhubiri 1:15. Inasema nini mtumishi wa Bwana?
Luka 13 mstari wa 10 kushuka, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Jésus enseignait dans une des synagogues les jours du sabbat.
Yesu hakufundisha tu hadharani, hakufundisha tu milimani, lakini pia hata kwenye masinagogi aliingia.
Et voici, il y avait une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans.
Alikuweko mwanamke ambaye alikuwa na kunjama kwa miaka 10 na ngapi? Kilimkunja ilikuwa ni roho, ni pepo fulani. Endelea.
Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser.
Ndiyo, hawezi kunyooka.
Lorsqu'il a vu Jésus, lui adressa la parole et lui dit, Femme, tu es délivrée de ton infirmité.
Huyu hakupona na maombi, lakini alipona na nini? Neno. Kuna mtu wakati tu niko nahubiri hapa atapona magharibi ya leo.
Amen.
Nilikuwa nasema kuna mtu wakati nahubiri atapona magharibi ya leo.
Amen.
Endelea.
Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu.
Akaweka mkono juu yake na akanyoroka. Endelea.
Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat,
Aseme mkubwa wa sinagogi hakufurahia ile uponyaji siku ya Sabato.
dit à la foule, il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours-là et non pas les jours du sabbat. Hypocrite, lui répondit le Seigneur, est-ce que chacun de vous, les jours du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf et son âne pour le mener à boire? Et cette femme qui est une femme d'Abraham et que Satan tenait liée depuis 18 ans,
Cette femme qui est une fille d'Abraham.
fille d'Abraham.
Huyu ni binti ya nani? Josué chapitre 9
Josué 9,
11.
Josué 9, 11, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Et nos anciens et tous les habitants de notre pays nous ont dit, prenez avec vous des provisions pour le voyage, allez au-devant d'eux et vous leur direz, nous sommes vos serviteurs et maintenant faites alliance avec nous.
Sisi ni watumishi wenu na kwa hiyo mfanye agano pamoja nasi. Ruka ku verset 22.
Josué les fit appeler et leur parla ainsi. Pourquoi nous avez-vous trompés en disant, nous sommes très éloignés de vous, tandis que vous habitez au milieu de nous?
23.
Maintenant vous êtes maudits et vous ne serez point d'être dans la servitude, de couper les bois et de puiser l'eau pour la maison de mon Dieu.
Amen.
Amen.
Naweza kaa.
Na niko nazungumza kitu kimoja, nasema nguvu zinazofichwa ndani ya agano, la puissance qui se cache dans l'alliance. Nguvu zinazokaa au zinafichwa katika kila agano, kuna nguvu zinafichwa. Ni vigumu labda kuziona kwa macho ya mwili, lakini ukitembea na Mungu sana, zile nguvu zinatokea. Unaweza kuwa Mkristo miaka 20, unaweza kuwa mtumishi miaka 20 na hauna agano na Mungu. Mara nyingi Mungu azoee kukutendea kitu ambacho we haujui. Ndio maana katika maisha ya kiroho unatakiwa kujua vitu vingi ili utendewe vitu vingi. Niko naeleweka na mtu mmoja? Bwana azoee kukutendea vitu ambavyo hujui. Mifano ni mingi ndani ya Biblia. Chochote ambacho ulishakuwa na connaissance ya kile kitu, sasa ukikiomba Mungu anakupa nacho kwa sababu unakijua. Ndio maana nimezoea kusema mfano mfupi. Petro alipojua kwamba inawezekana kutembea juu ya maji, ndio siku aliomba na akamwambia Yesu, kama ni wewe niruhusu nikufuate. Miaka yote Petro asingemuona Yesu juu ya maji, angelikufa bila kutembea juu ya maji. Lakini wakati aliona na akajua kwamba inawezekana, naye akasema kama ni wewe niruhusu. Manake Mungu iko na madimension za kila aina, lakini usipozitambua Mungu akupatie nazo. Watu wengine mambo ya maagano wanaisikia sikia, wanarukaruka, lakini hawajui kimsingi nini ndio agano. Watu wengine habari za ufungulivu wa familia, malie, laana ni nyimbo wanaikamata kawaida, lakini hawaijui. Na Bwana amesema taifa langu linaangamia au linapotea kwa kukosa maarifa, manake kwa kukosa kujua. Mwanzo ya safari yako na Mungu ni kujua natoka wapi na mimi naelekea wapi. Ni kujua mimi ni nani na nitaishi na nani. Ni kujua watu wote wanaweza furahi na kucheka na mimi, lakini wote wafae kwangu. Ni kujua nani ndiye rafiki wa karibu, nani pia ndiye mnafiki wa karibu. Unapoishi katika dunia hii bila kujua, unaweza mgeuze ibilisi malaika na unakuja kujuta. Manake kutokujua ndio inafanya majuto inafika. Kufahamiana ni rahisi, lakini kujuana ni safari ndefu. Geukia jirani mwambie sijakujua. Haumwambie vizuri, mshike mkono, mwambie jirani, ukiona sikuchangamkie usinione vibaya. Waliokutangulia waliharibisha mambo. Ndio maana hata wewe mimi nakuchunguza kwanza, nisije nikalie mara pili.
Hapa sema amen. Kama unajua Mungu anaweza bariki mtu pesa, anaweza kubariki nazo. Kama unajua Mungu anaweza tembeza vilema, anaweza tembeza. Kama unajua Mungu anainuaka, anaweza inua. Lakini chochote ambacho unawaza Mungu hawezi tenda, na hawezi kitenda. Utaionea kwa wenzako, unaendelea kuwatukana na kuwalaumu, lakini Mungu hatabadilika. Na maisha yao pia itaendelea na yako itagandamizwa. Unachotakiwa kufunguliwa kichwa magharibi ya leo ni kujua. Na ukijua maisha yako yanapona. Yesu anasema na mtajua kweli itawaweka huru. Weka mkono juu, sema Yesu nisaidie kujua. Ndani ya agano leo nitazungumza vitu vinne vikubwa kama mwalimu. Kitu cha kwanza ambacho nitazungumza, katika agano mna nguvu za kuvunja sheria. Katika agano mna nguvu za kuvunja mkataba au sheria fulani. Nikupe mifano tatu mbili. Kijana wote ambaye anajiheshimu, nyumba yake anaipangaka vizuri kabla hajaoa. Kila kitu anaiweka nafasi yake. Anapofanya agano na mtu fulani, mwanamke, wanakuwa ndani ya nyumba. Kuna sheria ambazo huyu kijana alikuwa anaziweka, haitakuwa tena vile. Anaweza kuwa anapenda kuona match ya football sana, lakini wakati mwingine mke wake anapenda kuona vingine, na mke wake ataona vizuri, na bwana yuko pale anavimbana. Akisikia vinamluma, anaenda fasi fulani kwa jirani kuona maji na ni mwake mnyumba, lakini ile agano inavunja sheria. Niko naeleweka sieleweki? Mtanielewa hata unapinga. Vijana waitikake surtout célibataire. Sasa acha blage mwangu, subiri utapana rasio franga yako, na wanakuambia mwenye haiko na lwake aluku. Subiri tu. Daudi anaweka sheria, vilema wasiingie Yerusalemu, kwa sababu walimtukana na walikataa asitawale. Kwa hiyo kila mwenye alikuwa na kilema yake waliwapeleka nje ya Yerusalemu. Hata kilema wa jicho, hata wa masikio, na hata ungekuwa mzima unatembea barabara unakwala unavunjika, kesho asubuhi hauko. Kwa sababu Daudi alisema hawa wasitakane nao, hawatakiwe kuishi na mimi. Lakini sikiliza, alipouliza swali, je, katika nyumba ya Sauli kuna mmoja aliyesalia? Wakamwambia Mefibosheti iko Lodebar na ni kilema. Kwa nini walimwambia na ni kilema? Kwani walijua kuna sheria imewekwa. Kumbe mbele sheria iwekwe, kuna agano ya Yonathan na Daudi. Na hii agano ikafanya Daudi aseme mwende mlete hata kama ni kilema. Manake sheria yenye ilikuwa inawekwa, agano ikaivunja na kilema akaingia. Najua kila nchi sahihi ina sheria. Kila jamaa ina sheria inaitwa loi établie. Katika hii familia watajengaka, katika hii familia watasafiri, hapa wataolewa, hapa watakufa mapema. Lakini agano yenye tutafanya hii juma itavunja ile sheria ya jamaa yako, Na nakwambia itavunja ile sheria, na mwenye aliwekaka atajiuliza ilivunjikaje? Utasema agano ilikuwa. Mtu mmoja aseme amen. Geukia watu watatu mwambie agano inavunja sheria. Bwana akiagana na wewe kuna sheria zinavunjika. Mungu anafanya agano na Elisha. Na unaposoma Biblia maandiko yanasema ulitoka mavumbini na utarudi wapi? Agano na Eliya, samahani. Lakini soma Biblia vizuri. Eliya hakurudi mavumbini. Eliya akanyakuliwa. Nafikiri mavumbi ilianza fata Eliya, na Eliya alikuwa anaangalia mavumbi. Mimi ndio yeye ningesema. Biblia inasema ulitoka mavumbini utarudi mavumbini. Lakini agano niko nayo na Bwana, sitarudi kwenye nilitoka, na panda mwingine dimension ya yulu. Natangazia mtu mwenye hata rudia mpovrete yenye alitoka ndani. Hautarudia mshomaje yenye ulitoka ndani. Hautarudia mzambi yenye ulitoka ndani. Hautarudia mumikosho yenye ulitoka ndani. Kwa sababu agano inavunja. Mtu yoyote mwenye hataki kurudia pale aseme amen zaidi ya mwenzake. Haleluya. Jambo la kufuata ndani ya agano mna kifo. Sema kifo. Neno ngumu sana hii askofu, lakini naomba kufunza watumishi kwa mikutano zikubwa ziko mbele. Unapofanya agano na mtu na hauna nguvu zaidi yake, hii agano inakuua. Na uchanganyisha, nitakusaidia. Unapofanya agano na mtu na wewe uko mnafiki kwa ule mtu, saa mko naye mnacheka, saa haiko naongea vingine, ye hata kupiga, lakini hii agano tu ndio itakusumbua. Rasheli alikuwa mlozi miaka ya kutosha, na uchawi wake haukumsumbua. Alipoingia kwenye agano na Yakobo, anafanya ndoa na mtu mwenye iko na agano ya Mungu, na anakuwa na maisha ingine yenye Yakobo ajue. Alikufa bila kuona watoto wake. Unaamua kuwa Jehova Nisi, unaamua kusema wewe ni mtoto wa apostle, na una maisha mengine ya kuchafula huduma, agano inakuua. Ndio utaona mtu yuko mhuduma afaniki wake maskini mwanzo mpaka mwisho, kulombalomba tu. Iko ndani ya agano ya baraka, lakini unafiki wake unamlipa hadharani. Unapoolewa na mume na wewe unajifanya infidele kwa ule mume, unakufa mbele yake. Pale nilijua meno zitafupika. Sina shida ya ile, nimeitwa hivyo. Hii nimeiona kwa uzee wangu na pia kwa Biblia nimeiona. Ni waangaishi wa mingi ambao walivunja agano pasipo kujua. Ni mume ndio anafanya agano, anakuleta kwenye agano, mwanamke haowake. Ndio maana unaona hata Biblia inasema mwanamke akizini apigwe mawe, afukuzwe.
Ni vigumu wanaongea mwanaume, hata kama mwanaume ni zambi, lakini huku mwanamke akitenda hii jambo anapata matatizo. Kwa sababu gani? Ya kwanza, hakuoa, aliolewa. Ya pili, anaharibisha uzao, kwa maana uzao wa mwanaume hauharibike duniani. Ile tia kwa kichwa kwamba uzao wa mwanaume hauharibike, ni uzao wa mwanamke unaharibika, kwani Biblia inasema uzao wa tumbo yako italainiwa. Mwanaume achukue mimba kwa tumbo ili kwamba azae? Hapana, manake mama akiharibika uzao yake. Biblia inasema uzao wa mgongo wala wa kiuno itaharibika, ni uzao wa nini? Wa tumbo. Hivi umeshasikia nani iko na ujauzito hapa kwa wanaume? Kwa hiyo Mungu anaweka nukta kwa hiyo maneno. Unapoingia kwenye agano na mtu, hata katika mambo yote chini ya jua, hakikisha ukuwe mwaminifu. Fete ya mariage biko nasema njo marene, njo mui ase, njo mui. Sasa Mungu ametenda. Mungu abrise esprit ya retard kwa maisha yako tarehe ya leo. Na Bwana aongeze vitesse kwa maisha yako. Sema naipokea kwa jina la Yesu. Hauyasema vizuri. Sema naipokea kwa jina la Yesu. Kila esprit ya retard naikataa katika orovi yako inaweza kuwa mu retard, mais machafu iko mu vitesse. Jambo la tatu, alikuwa na shida huyu mama. Hakuonaka mambo ya yulu. Mambo ya wapi tu? Kuko batu katikati yetu abayonaka mandoto za mbinguni. Yeye akilota tu ni mapondo, machura, donc vitu ya chini. Kuko batu katikati yetu hayagusaka monta mpaka anakosa usingizi. Kuko monta yenye ukigusa, mimi nakwambia frère, hautalala. Zinaingia mfuko tu. Iliwahi kunifikia, ni ushuhuda. Unajua sisi maskini, Mungu ni mkubwa sana. Turi ya kwanza walinipaka dola 3,000, sikulala. Nilijitahidi sana niwe kwa zamu yangu. Nakwambia hata panya ikipita nilikuwa naamka nasema hamtaniweza. Biko nakwambia karibu kumeza. No, mimi nashiba. Mungu akupe monta mpaka ukose usingizi. Siseme 3000, nasema Mungu akupatie montagne itafanya. Unako fiancé mwa kikufiancé au talala. Petit frère wa rais au petit frère wa mshosi. Bwana akukoseshe usingizi ya baraka. Hapana ya stress, uanze angalia kumontre. Sema inawezekana. Upate bumamile, buma 5000, mafranga chini chini, inaongezena mawazo. Uko na probleme ya nyumba, probleme ya viatu, probleme ya masomo, wanakupatia $200. Unakosa kama ufanye nini? Unaita kwa baere. Baere uto jikaze ukie 14. Kidogo tu unaangalia mtoto anakuambia masomo haifukusha kwa masomo. Stock haiko mwenye franga za kusumbuana vichwa. Mungu akuepushie nazo. Uko na hamu ya fiancé mtakuwa unapata pengine fiancé wa makrizi kukulomba lomba saa yote. Sasa unataka niongeze magomo juu ya hiki. Garçon je konaambia fille, oh niuzie nite. Unamuzia leo. Tena kesho anakupigia j'ai essayé, j'ai voulu. Mungu atuepushie. Utaona leo vya juu. Kuko ma relation za Na ilikuwa ilishakuwa address kanamke kakukunja. Kuko magumu nabadilishaka jina. Lakini pamoja na magumu ya huyu mama hakuacha kanisa. Na alifika mkanisa, kuko mahubiri ilikuwa inamkwaza. Mtilie Ecclesiastes 1:15. Una kuna mahubiri banahubiriaka haikusaidie kitu. Inakukondane. Inasema hivi, ce qui est courbé ne peut se redresser. Asema kilichokunjama. Hii teme kwa huyu mama. Mhubiri tu anachomoka anasema kilichokunjama hakiwezi kunyooka. Kila kanisa mnakuwa basuto. Banangana sasa huyu. Kisha wanaambia mhubiri avance. Sema yote baba. Na kama huyu mama ni Maria, bwanake anamwambia usikwe tena niambie hitaji. Neno ishasema kilichokunjama. Kumbe ilikuwa sheria njo inasema vile. Wakati neno iko anafundisha, akaona mwanamke anakunjama. Biblia yangu inasema Yesu akamwambia neno, mwanamke kunjuka. Niko naambia mtu mmoja hapa, agano itafanya sheria ivunjike. Oh my God. Kila mtu iko na neno ya kusema, juu iko na kinywa na iko na ulimi na iko na meno, lakini kila mtu ana neno ya mwisho. Mwenye iko na neno ya mwisho ni Mungu peke yake. Watu ndio wanasema akiwezi nyooka, lakini Yesu akiongea. Sijaongea kitu. Kuna kitu itakubariki tarehe ya leo. Sogea hapa, patia mwenzako high five. Mwambie leo vitu vinanyoroka. Geukia mwenzako mwambie sheria inaanguka leo. Siafika kwenye roho alinipeleka. Nifasi kwenye niko naelekea. Biblia inasema huyu mwanamke akasimama katikati. Unapoingia Mjehova Nisi usikuwe na parti pris. Kuwa netre mwa hii kanisa, tegemea Bwana peke yake. Toka mu magrupe, simama katikati. Katikati. Mlozi ndio alisema hautazalaka, hii mwaka Bwana atafungua tumbo yako. Wao ndio walisema hautajenga, hii mwaka Bwana atafanya ujenge. Wao ndio walisema tutaendelea, tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Usijifocalize mu passé yako. Usijifocalize mu faiblesse zako. Angalia grâce ya Mungu tarehe ya leo. Neema ya Bwana inaweza contredire loi. Zipo sheria zimesemwa, lakini neema ikishuka ina contredire sheria. Asema simama, mwanamke akasimama. Yesu akamwekea mkono. Asema mwanamke akanyoroka. Na ukinyoroka tae yako inaongezeka. Mungu atanyorosha finance yako mpaka kapitale itanyoroka. Bwana atanyorosha imani yako mpaka utakuwa mrefu kiroho. Bwana atanyorosha relation zako na zitakuwa za ajabu. Natangazia kila mwenye alikunjama leo atanyoroka katika. Nani iko na makofi hapa? Basi alete kwa Jehova. Nataka niongee kitu magharibi ya leo ambacho kitakubariki. Biblia yangu inasema kandugu kamoya njo kalikuwa kapasta mwele kalu kakavimbana, mkubwa wa sinagogi. Yesu alikuwa tu mwalimu, mkubwa wa sinagogi akasimama se mushe exagere, mkwe mnaponyesha watu malendi mardi, na akwambia Yesu anaambia njoo mkutano. Hypocrite kuliko akwambia anaambiaka full. Ase kama unapenda kupona mkono kia malendi mamardi.
J'ai dit, mais ikikuwa sabato haiko siku ya kuponyeshana. Watu ni wabaya. Kukunjama ya huyu mama 18 ilikuwa imwambie kitu. Kuko mtu mwenye kuna roho mbaya mpaka kuinuliwa yako inakuwaka shida. Ukipita kidogo usha exagere na bunene, unanenipa sana na wewe. Ni mwili yako. Una exagere na masipere, mardi, mercredi, unataka tuambia nini? Ni zako. Kwa nini watu wako na roho ya kwa nini? Juu ya nini wanawake wapiganake? Juu ya nini yetu njie kuna manyumba, magari na mfataka? Hii siku roho itatoboka. Juu Mungu atawabariki ya makusudi mpaka adui atashangaa. Hii siku vitu vitageuka. Niambilie jirani yako, ulipenda bakie vile? Mwambie ulipenda bakie vile. Hey. Oh, hapa hapa tu juzi bwana wako anakufa na unaolewa, ulipenda nibakie vile? Meno ya kwanza ilitoka, ya pili si yote. Hapa hapa tu naokoka, ushakuwa na Kiswahili safi. Ulitaka nibakie vile? Maisha ya mtu ni mabadiliko usiku na mchana, utukufu juu ya utukufu. Mtu mmoja aseme sitabakia vile jirani. Mimi sijue Mungu ambaye atakuacha gisi huko pale. Najua Mungu ambaye atakubadilishia mazingira. Atakupeleka mungazi zaidi ya pale. Oh, depuis unaanza enda Dubai tunaonake tena. Wewe peke ushasema. Depuis mimi naanza enda. Sasa tuonane. Sitabakia vile. Sikia. Sasa Yesu na ala yake maneno ya mtu. Na Yesu yuko bien. Ukiambia public na anaambia public. Sana sema sema Yesu akamata neno. Na pale ndio alinipa ujumbe. Akasema, mnafiki. Unaona yeye alifanya sambla. Iko naambia public. Yesu akamkrashia verite. Nilikuwaka pale. Ule mama yake alikuwa kimya, iko nasema muro mkorogane nyi wawili. Nisha jipone yangu siko mubyenu. Yesu atajiokipe na maadui yako tarehe ya leo. Wewe utakuwa hapo kimya. Aongee nabo. Oh, haleluya. Yesu amalize fuyo. Ushajipone yako. Yesu akasema, we mnafiki. Na mie ni yule mkuu wa hekalu akunielewaka. Mimi nilimuuliza sasa vie. Sasa unasema kwa napona malendi. Lendi akukuwa na mama hapa? Akanambia nilikuwa naye. Mardi amkukuwa. Jeudi hakukuwa naye. Si mko naye 18 ans. Pourquoi hii miaka yote haumponyake? Akanasikia mbaya. Asiona bayua ina. Siku tarehe 20 kwenye mwingine alishindwa atageukaka adui. Lakini hata anageuka adui, watu wataelewa kama wivu hii inamfanya hivi. Aishashindwa. Mungu akupe reisite kwenye enemy aliyeshue. Nasema Mungu akupe kibali kwenye adui alikataliwa. Bwana akupe ushindi kwenye walisema utashindwa. Mtu mmoja aseme amen zaidi. Yesu akasema hivi. Na nataka niongee vitu vitatu. Moja itakuwa mpya kwa masikio ya watu wote na ingine itakuwa mpya kwa wengine. Nisikie vizuri. Yesu akwambia huyu mwanamke, wende zako, imani yako inakuponya. Soma Biblia. Akumwambia vipi? Lakini binti wa Yairo, Yesu alimwambia imani yako. Kwa nini asiambie huyu imani inamponya? Kwani pale chini Yesu alisema, sasa huyu mwenye alikuwa anakunjama, binti ya Abraham, ulimtaka bakia hivi? Mtafsiri ingine, siwezi mwambia imani yake inamponya kwa maana yuko munyumba ya baba wa imani.
Imani ya baba yake njo ilishamuponya, kwani nyumba yao ni ya maimani. Kama hautapona kwa imani yako, kwa imani yangu utapona, kwani uko munyumba ya baba wa. Angalia kitu inanibariki. Maandiko inasema ona kizazi ya Abrahamu, wanaweka wakina Isaka, wanaweka wakina Ismaeli. Ona watoto wa Yakobo, wanaweka kuanzia mwanzo mpaka juu, Rubeni, Yuda, wanatia wanaume peke yao. Langage ya grâce iko tofauti na ya loi. C'était pour la première fois Yesu a déclaré cette fille c'est une fille d'Abraham. C'est-à-dire Abraham hana tu bafisi. Kama walikuwa basemake bafie ya Abraham, juu ilikuwa ni sheria, ni loi. Sa neema inakia leta bafie nao baanze onekana, inakorige langage ya loi. Huyu haiko fisi lakini ni fie. Kila mwenye asabili wake utasabiliwa mwa hii mwaka. Wewe kuko majamaa zenye hawesabiliwa amo tena. Hata wafanye reunion wanasema ah, ataleta ngapi? Mumwache. Na uko na bibi munyumba na akusabi yake tena. Mpaka anakuwa anasema sasa wengine baliolewaka kabisa pamoja. Maana yake unataka kuambia wewe hapa ni kitu ambayo hesabili wake itahesabiliwa magharibi ya leo. Sema ndaingia ndani ya hesabu magharibi ya leo. Yesu akasema huyu binti ni binti wa Abrahamu anatoka wapi? Loi inakatala kusema banamuke. Yesu anavunja loi. Sagesse inasema kilichokunjama hakiwezi kunyoka, kinanyoroka. Sagesse ya baenemi yako itavunjika leo. Loi ya balozi itavunjika leo. Vous savez, il y a des ennemis trop sages. Quand ils critiquent, on asema quand même, hein, iko na raison, mko sagesse mwa hivi vitu. Mungu yeye yuebi. Na hekima navunja. Na sheria navunja. Juu kuna saa tuko mtu wa hekima naona kama mtu anasema kisi mimi nakuona wewe hautafaa kitu. Unasikia kitu ya vile? Ufie kuolewa. Kuko fie mwa alikuwa vile akazalia kunyumba. Babake akamwambia nilikwambiaka. Depuis utoto nilikwambiaka unakuwa kiwerewere sana. Na hii tendance yako ya kuzalia hapa haitakuwa mimba moja tu. Na ya pili na kwe. Nishaona tu kama papa alikuwa licencié. Sasa ni filosofi mmoja wa kuona. Nishaona kama huko tu kiwerewere ya mtu. Mungu ni mwema. Huyu Mungu mwache wakie Mungu. Mhubiri wa kujienea na nguvu zake zote anakia chumbia fie. Banamwambia ishazala, aseme njoo ilikuwaka shabaha yangu. Niwe mwaishazala. Anao mwaishazala, ule mhubiri ni millionaire leo. Ule fie naye ni millionaire. Baba yake washamjengea nyumba, njoo fie anamuuliza sasa ulikuwa unaona kama mimi ndakuwa vile ulikuwa unaona aye. Asa acha akili yangu ni ya bazimu, mtoto wangu haikwake sana.
Jina la Yesu.
Agano yote wazazi wangu walifanyaka
Agano yote wazazi wangu walifanyaka
kwenye siku kuwaka
kwenye siku kuwaka,
magharibi ya leo,
magharibi ya leo
nasukuma moto
nasukuma moto
iende ile fasi
iende ile fasi
ichome zile maagano.
ichome zile maagano.
Ale kwa jina la Yesu, washa moto.
Moto, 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 moto. Uko naomba na uko nawasha moto. Uko naomba na uko naongeza moto. Uko naomba na uko naleta moto. Ile moto inakwenda kwa zile agano mbaya. Ile moto inakwenda kwa zile agano mbaya. Uko napiga makofi yako unawasha moto. Katika kule kuomba kuna moto iko inashuka. Katika ile maombi kuna moto iko inashuka. Usiangalie jirani yako, wewe washa moto.
Washa moto, washa moto. Moto ya Bwana itembee. Moto ya Bwana itembee. Washa moto, washa moto. Usikubali zile agano zitembee kwako. Usikubali zile agano zitumike. Leo teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Washa moto. Washa moto. Kuna wale wako wanawasha moto. Kuna wale wako wanawasha moto. Kuna wale wamechoka na ile maisha. Kuna watu wamechoka na agano ya bamari de nuit, ya agano ya bafemme de nuit. Uko nachoma zile agano. Uko nachoma zile agano. Hapana kukaa kimya, Bwana iko upande wako. Hauko wewe peke mwa hii vita. Kuna moto ya Bwana iko inakusaidia. Moto, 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 moto. Nachoma zile agano mbaya. Moto, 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 moto. Nachoma agano ya uchawi. Nachoma agano ya ulozi. Nachoma agano ya mari de nuit. Nachoma agano ya femme de nuit.
Zingine zinavunjika.
Yesu, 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 Yesu iko na kuonea huruma. Wewe usikae kimya, uendelee kumuita. Ukipiga, ukipiga, piga zile agano, gizi uko nazipiga ziko zinaangamia. Ile maombi yako iko ina create trouble. Ile maombi yako inaleta vurugu ndani ya ulimwengu ya agano mbaya. Piga, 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 shambulia, shambulia, shambulia. Kuna watu wanaona moto, kuna watu moto iko inasaidia.
Umzee ana matatizo ya nipatie ile mabeki. Wewe utembe yake bila mabeki. Ulikuja na nani? Ulikuja wewe mwenyewe. Weka mikono juu. Weka yote mbili juu. Intercession, sogea hapa.
Oh Jésus,
Sasa kutembea na hii mabeki inaisha leo.
Amen. Woo.
Unaamini? Inaisha. Mungu amekuponya leo. Jehova Mungu, tunafungua miguu hii. Kuanzia leo mtumishi wako atembee, mishipa minofu yote iwe sawa katika jina la Yesu. Tembea. Weka juu mabeki.
oh my God.
Makofi na vigelegele. C'est fini.
Oh my God.
Woo.
Shangilia kwa utukufu wa Bwana.
Jezi.
Panda hapa. Panda hapa.
Power, power, power.
Ile inaisha. Haitakuwa nafasi juu ya maisha yako.
Woo.
Makofi kwa utukufu wa Bwana.
Jezi.
Makofi kwa utukufu wa Bwana. Makofi kwa utukufu wa Bwana.
My God, my God.
Zunguruka kanisa yote. Iko nile essence fait.
Yes.
Shangilia huyu anayeponya vilema.
Ya, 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 ya. Woo.
Hata wewe naamini muujiza wako unawezekana magharibi ya leo.
Amen. Naipokea.
Naamini ishara yako inawezekana magharibi ya leo.
Naipokea.
Naamini ushuhuda wako unawezekana magharibi ya leo.
Naipokea. Oh mon Dieu.
Bwana afanye michezo. Haiko le Mungu wa mamontage. Mungu ni yule jana, Yesu ni yule jana, leo.